Naam, ni si mwingine bali huyu ni katibu mkuu wa bara na mbunge wa jimbo la Kibamba Mheshimiwa John Mnyika, akikata utepe ikiwa ni ishara ya kufungua mradi wa kina mama wa mtaa wa Mji Mpya wa jimbo la Kibamba. Mradi huu ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi aliyoitoa Mheshimiwa John Mnyika na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Aloni Moye, kushoto hapo katika habari picha kwa akiwa na John Mnyika wakati wakiomba ridhaa kwa wananchi. Mheshimiwa John Mnyika na Mheshimiwa Aloni waliahidi kusaidia na kuanzisha vikundi vya kina mama vya ujasiriamali. Akizungumza na Ngosha TV kwenye hafla fupi ya ufunguzi huo, Mheshimiwa John Mnyika aliwapongeza wakina mama hao kwa kuweza kutengeneza mfumo wa kusimamia mradi huo kabla hujaanza, kwani miradi mingi imekufa kutokana na usimamizi. Hivyo ameweza kuwataka wakina mama hao kuunganisha nguvu ya pamoja ili kufikia malengo waliojiwekea. Akitoa majibu ya changamoto zilizowasilishwa, Mheshimiwa Mnyika aliahidi kufuatilia ujenzi wa daraja kutoka Mji Mpya kuelekea barabara kuu kupitia kwa Mangi na kumwelekeza mwenyekiti wa serikali ya mtaa kumpatia nakala ya maombi ya kupatiwa fedha kwa ajili ya ujenzi huo aliyoiwasilisha manispaa kupitia kikao cha WDC ili kuwezesha kuitengea fedha kwenye mfuko wa jimbo. Okay, hiyo ni taarifa yake Mheshimiwa John Mnyika katika uzinduzi wa mradi wa wakina mama katika Mji Mpya. Hiyo ni naibu katibu mkuu na mbunge wa jimbo la Kibamba Mheshimiwa John Mnyika akikata utepe hapa katika habari picha, ikiwa ni ishara ya kufungua mradi wa wakina mama wa mtaa wa Mji Mpya jimbo la Kibamba. Okay, katika muktasari wa habari tukiweza kupitapitia yale ambayo tumeweza kuyapata hapa mezani, ikiwepo na uzinduzi wa bomba la bonanza la michezo. Sehemu nyingine bado ni John Mnyika na mbunge wa jimbo la Kibamba amefanya uzinduzi wa bonanza ambalo limeandaliwa na chuo cha Mlimani. Na shirika la mkutano wa EWURA na wananchi kuhusu udhibiti wa huduma ya maji kwa magari na visima binafsi, ikiwa kesho leo hii tarehe 27 Septemba mwaka 2000 Septemba 2023, ameweza kusema kwamba kutoa maoni ili kuweza kuandaliwe na kanuni za kudhibiti ubora na kuwezesha kutolewa kwa bei elekezi. Hivyo anatoa wito kwa wananchi wa jimbo la Ubungo kuweza kuhudhuria mkutano wa wadau wa wananchi na watoa huduma ya maji kwa magari na visima binafsi. Okay, na katika taarifa ya umma serikali imeweza kutoa tamko hatua iliyofikiwa. Hiyo ni tamko kwa vyombo vya habari, taarifa ya mkurugenzi ya mambo ya nje ya Chadema kwa serikali na Watanzania kuhusu ripoti ya kundi la wataalamu. Okay, hiyo ni ripoti imeweza kutolewa kwa umma na serikali kuhusu kundi la wataalamu. Okay, naam, hivyo wanasema kwamba ndugu wafanyakazi na wadau wa hifadhi ya jamii, na washukuru kwa kushiriki mkutano huu wa mtandao online na wenye ajenda moja.
Okay, naam, hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hapa mezani, ikiwepo na hii ya naibu katibu mkuu bara na mbunge wa jimbo la Kibamba Mheshimiwa John Mnyika akiweza kukata utepe ikiwa ni ishara ya kufungua mradi wa kina mama na wa mtaa wa Mji Mpya wa jimbo la Kibamba.